Naomba nianze kwa kueleza tukio moja la mauaji ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo. Ningependa kuwajulisha kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 5:30 katika maeneo ya Maryland Bar, njia panda ya ITV, watu wasiofahamika wakiwa na gari aina ya Noah ambayo bado hatujaitambua namba, walisimamisha gari eneo hilo kwa muda mfupi, na baada ya kuondoka ukakutwa mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike ambayo baada ya kufuatilia alitambulika kwamba ni Blandina Sembu. Huyu ni mfanyakazi wa ITV Radio 1, umri wake miaka 47, ni Mkwaya, anaishi kule Zinga Bagamoyo. Baada ya tukio hili, ndugu waandishi, ni kwamba jeshi la polisi lipo mtaani linafuatilia utendekaji wa tukio hili ili kuweza kuwakamata wahalifu waliofanya tukio hili. Lakini pamoja na tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni limefanikiwa kukamata watuhumiwa mbalimbali kama ifuatavyo. Tarehe 23 mwezi wa 3 2021 majira ya saa 6:30 katika maeneo ya Kisopwa, mtu mmoja aitwaye Alan Avelin Mushi, miaka 61, Mchaga, mjasiriamali mkazi wa Kisopwa, alikamatwa akiwa na silaha aina ya Mark 4 yenye namba J 56289 ikiwa na risasi 7 pamoja na bastola aina ya Beretta yenye namba B 72682 W ikiwa na risasi 2. Mtuhumiwa huyu alikamatwa baada ya taarifa fiche, lakini pia kutokana na rekodi ilizokuwa nazo polisi kwamba mtuhumiwa huyu anafanya matendo ya kitapeli ya kujifanya yeye ni ofisa wa serikali, lakini hasa wa ofisa wa polisi, lakini akitumia silaha hizo kuwatishia wananchi anaowabambika makosa mtaani na hatimaye kujipatia pesa kwa njia isiyo halali. Lakini pia tarehe 23 hiyo mwezi wa 3 2021 majira ya saa 11 katika maeneo ya Mbezi Salasala kwenye mtaa wa Big Brother alikamatwa mtu mmoja aitwaye Emmanuel Edward Cesari. Inatuletea shida ya kupata simu ambazo walikuwa watu wanaripoti kwamba wameibiwa. Tunaendelea nao na uchunguzi kutokana na swala hili kwamba walikuwa kama wanawasaidia watuhumiwa hawa wasikamatwe. Tunaendelea na uchunguzi, pale ambapo uchunguzi wetu utakamilika watafikishwa mahakamani. Ndugu waandishi, tarehe 25 mwezi wa 3 majira ya saa 6 mchana maeneo ya Shekilango, kuna mtu ambaye ni mhasibu wa kampuni ya Famali Investment Group ya Tabata akitokea benki ya Exim kule Kariakoo, akiwa na kiasi cha fedha kipatacho milioni 37, aliporwa fedha hizo na watu waliokuwa wakitumia pikipiki. Kutokana na tukio hilo, polisi tulianza ufuatiliaji wa mara moja na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu na kurikava jumla ya shilingi milioni 24. Lakini watuhumiwa hao ni Bahati Musa, Mwenye Ismail na Ali Masudi Ali ambaye ni dereva. Tukio hili linaonekana ni tukio la kupangwa kati ya dereva wa yule mtu aliyekuwa anasafirisha pesa hizo na wale wezi, kwa sababu tukio kutokana na mashaka yetu halikuwa tukio la kawaida. Haiwezi ikawa mtu Dereva anaendesha gari alafu asimamishwe tu na mtu amevaa kiraia, asimame na hatimaye mtu yule bila ya kuwa na silaha ya namna yote kusimamisha tu gari, dereva anafanya nini? Anasimama na hatimaye wezi wale wanachukua pesa kutoka kwenye gari. Tulitia mashaka hayo, lakini tukafanikiwa kuthibitisha kwamba ilikuwa ni conspiracy kati ya dereva na wahalifu wale, na hatimaye tumeshawakamata wote. Ndugu waandishi, tarehe 13/3 jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni tukafanikiwa kukamata watuhumiwa 9 ambao wanajihusisha na matukio ya utapeli maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia hasa kwenye eneo la mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Watu hao walikuwa wanapita kwenye maeneo mbalimbali wakijitambulisha kama maofisa wa polisi na maafisa wa idara nyingine za serikali, wakiwabambika watu kesi na kuwatishia kwamba watafunga kwa makosa makubwa ya uhujumu uchumi. Tarehe 9/3/2021 walifika kwa ndugu Andrew Elias baada ya kumlazimisha kwamba yeye anafanya biashara bila leseni, biashara ya udaktari bila leseni. Walimtisha na hatimaye mtu huyu alitoa milioni 5 kutokana na vitisho walivyokuwa wanafanya watuhumiwa hao. Lakini tulikuja kupata taarifa baadaye, baada ya watu hao kuomba milioni 3 zingine kutoka kwa Dr. Andrew ambaye kiuhalisia naye ni daktari mstaafu na anapaswa kufanya kazi kama mshauri wa mambo ya kitabibu. Lakini watu hao walikuwa wanamrindimisha ili awape pesa, na hatimaye tulipata taarifa na kuweka mtego, hatimaye kumkamata mtu mmoja anaitwa Deogratias Mgasa, miaka 44, Mkerewe. Huyu ni mfanyabiashara wa Tegeta. Mtu huyu akishirikiana na hao wenzake walikuwa wanafanya vitendo maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tena huyu sasa alikuwa akijitambulisha kama ofisa wa polisi mwenye cheo cha assistant commissioner wa polisi, akimsingizia afisa wenzetu anaitwa Matagi ambaye ni kamishna msaidizi wa polisi kwamba wakati wanafanya utapeli wao yeye anapiga simu kwa matapeli wenzake ambao walikuwa kwenye nyumba ya mlalamikaji huyu, akijitambulisha kwamba yeye ni Matagi, lakini alikuwa anatoa lugha za vitisho kuhakikisha kwamba huyu victim ambaye alikuwa anaongea na wale matapeli wenzake wanatoa pesa kama ambavyo alikuwa anajinadi kwamba wamewaagiza wafike eneo hilo. Lakini kutokana na mtego thabiti ambao tulikuwa tumeweka, tumefanikiwa kumkamata yeye pamoja na wenzake 9, na tunaendelea na uchunguzi kuhakikisha kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ndugu waandishi, tarehe 14 mwezi wa 3 maeneo ya Kisunga kule Madale iliibiwa gari namba T 920 DQX Toyota IST nyeupe yenye thamani ya shilingi milioni 12 ambayo ilikuwa ni gari mali ya Isaac Mwihava. Baada ya kuibiwa gari hii, tulianza ufuatiliaji na tarehe 15 mwezi wa 3 wa 2021 tulifanikiwa kuikamata gari hiyo eneo la Msongola kule Ilala alikokuwa amehifadhi mwizi kwenye gereji moja. Gari hiyo tunayo na natoa wito kwa mwenye gari hiyo afike kituo cha polisi kwa ajili ya kuitambua na hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ningependa kuwafahamisha tukio jingine. Tarehe 24 mwezi wa 3 2021 majira ya saa 12 kasorobo eneo la Bunjubi, polisi kwa kushirikiana na wananchi raia wema ilifanikiwa kuwakamata raia wa kigeni wanne kutoka Somalia ambao walikuwa wameingia na kuishi nchini bila kibali. Raia hao ni Mohamed Ali miaka 16, Msomali kutoka Somalia, Abdul Kadir Mohamed Msomali miaka 18 kutoka Somalia na Sharmake Adam miaka 18, Halid Bashir miaka 17, wote kutoka nchini Somalia.
Baada ya hatua za mahojiano kukamilika, watafikishwa kwenye idara ya uhamiaji kwa ajili ya mahojiano zaidi, lakini kwa ajili ya hatua za kisheria. Ni wito wangu kwa wananchi kwamba wajiepushe na vitendo ambavyo baadhi ya wananchi ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu waache kufanya vitendo vya kihalifu, kwa sababu hakuna tukio ambalo watafanya ambalo halitabainika, lakini hatabainika. Ni vema wakaacha uhalifu. Uhalifu haulipi. Wafanye biashara zao ambazo ni halali, lakini wapate kipato halali bila kutegemea kufanya uhalifu. Lakini wale ndugu wa watuhumiwa ambao wanajua kabisa kwamba ndugu zao ni watuhumiwa, ni wezi, ni wahalifu, wawaonye, kwa sababu jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni halitasita kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria.